Bwana Derek, nimepata SMS yako hapa Radio Jambo
Yeah. Mm.
ukisema kwamba ulikosana na mke wako na ungependa tukusaidie muweze kurudiana.
Mhm. Yeah.
Alienda kwao ama alienda wapi?
Alienda kwao.
Siku gani?
Ilikuwa Januari.
Oh, ilikuwa ni Januari.
Yeah.
Mlikosania nini?
Sasa nitoka nyumbani nikamwacha akiwa tu vizuri.
Ulimwacha nyumbani?
Yeah, mimi nikienda kutafuta kazi Nairobi. Sasa kufika Nairobi, yeye akajua tu vizuri naenda, akanitumia message akaniambia wewe uko vizuri, ulifika mahali ulikuwa unataka kwenda.
Mm.
Nikamwambia tena kwa nini umeongea hivyo na unajua tu vizuri sisi tungali tunatafuta.
Mm.
Yeye akaniambia pole, nilikuwa nasema tu.
Mhm.
Mtoto akakuwa mgonjwa.
Mhm.
Sasa akaniambia nimtumie pesa apeleke mtoto hosi.
Mhm.
Sikuwa na pesa, nikakopa pesa nikamtumia apeleke mtoto hosi, hakupeleka mtoto hosi.
Mm.
Na mtoto akazidiwa kabisa.
Mhm.
Sasa ikabidi watu wachache wakaniambia niambie mama yangu, sababu mama yangu anakaa huko Kitale.
Mm.
Niambie mama aende achukue mtoto sababu huyo mtoto ni mgonjwa sana.
Wakati huo bado uko Nairobi.
Yeah.
Mhm.
Nikaambia mama. Sasa ye mama akaenda nyumbani, wakaongea tu na yeye vizuri, yeye akaosha mtoto akasudisha mama kwa gari, akaambia mama bye, afika vizuri na mtoto.
Mm.
Yeye akapaki kwa boma.
Mhm.
Sasa kupaki kwa boma akachukua kila kitu kwa nyumba, akachukua vitu akauza.
Ah.
Yeah, na ni mtu mwenye hatukuoana hivi, tulifanya harusi mimi na yeye.
Mm.
Yeah, mimi nilimpatia heshima, nikaona wacha tufanye harusi sababu mimi nilikuwa kiongozi.
Okay, akauza vitu akaenda wapi? Malizia story eh.
Akauza vitu, yeye akaenda kwao kwanza, akakaa kwao wiki moja.
Mm.
Ndio akaniambia tena ako Nakuru.
Mhm.
Kutoka Nakuru sijui tena akaniambia amekuja Nairobi.
Mhm.
Nikamwambia bila kutembea, kuja basi tuishi pamoja na tutafute. Mungu hawachangi watu.
Mm. Mhm.
Yeah. Sasa yeye hataki.
Okay, kwa hivyo mpaka wa leo hamjaweza kupatana. Ukimpigia simu anasemaje?
Anaongea tu vizuri, anasema nitakuja hivyo tu.
Mm.
Mm.
Na wakati huu ulikuwa umemwacha kule nyumbani, ulikuwa unamsaidia labda kifedha hivi?
Nilikuwa nampatia kijaji chenye nilikuwa na sababu sikuwa nimepata kazi, nilikuwa namtumia.
Oh, kwa hivyo kwa sababu uende kawa labda alikuwa amezidiwa, hakuwa na nini na fedha kutosha kushughulikia ama kugharamia maisha, na ndio ikabidi labda afanye vile ama?
Hapana, mimi nilikuwa namaliza siku mbili namtumia kama shilingi 500 sababu sikuwa na pesa.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unajaribu na unamtumia.
Ah.
Okay. Na mamako na anasemaje?
Mama yangu yeye asemi kitu, yeye asemi, yeye ndiye analia sababu yeye ndiye alitoa pesa kwa mfuko akiniambia nataka uoe, na akatoa pesa yake akaniambia mfanye harusi mimi.
Mm. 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 Mm.
Sasa yeye analia sana.
Mm.
Mpaka sasa yeye ako na mtoto.
Mm.
Mm.
Oh, yeye ndiye anashughulikia mtoto wenyu.
Mm.
Na huyu mke wako umesema alienda Nakuru na sasa yuko Nairobi.
Mm.
Haya basi, na mmeona kwa muda gani?
Hii mwaka ni ya 4.
Oh, miaka 4.
Yeah.
Na mna mtoto mmoja tu. Na wewe una umri gani? Yaani una miaka mingapi?
27.
27 na yeye
Ako na 25.
25.
Mm.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika moja eh?
Yeah.
Haya, usikate simu ndugu yangu ambaye ameitwa Bwana Derek pale. Okay. Na unaona statistics Bwana Ghost, vile nimegundua kwamba wengi ambao wanakosana kwa ndoa siku hizi ni ya vijana wa 25, 27, 30.
27 exactly. Hiyo age group.
Utazungumzia baadaye. Kwa hivyo naomba sana Bi Medrini ashike simu yetu ili tuweze kuzungumza na tuone vile tutasaidia ama kuokoa hii ndoa. Januari si
Si mbali sana.
mbali sana, ni juzi juzi tu hapa.
Miezi mitatu iliyopita.
Kwa hivyo bado kuna nafasi hata kama ni. Halo Medrin, habari gani?
Eh, nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Sijajua ni nani.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na niko na mwenzangu Ghost Mulee.
Eh,
Umewahi kusikiza Radio Jambo?
tena napenda hiyo station sana.
Unapenda Radio Jambo sana, kwa hivyo unajua kuhusu patanisho.
Eh, eh,
Sasa Medrin, nini ilitokea?
eh.
Nasikia umetoka nyumbani jamani, kutoka Januari.
Hello, si kutoka Januari.
Ni kutoka lini?
Yeye alitoka nyumbani Januari tarehe 15 akakuja Nairobi.
Uh-huh.
Alafu mimi nikakaa, mtoto alikuwa mgonjwa, and then sasa ikawa ndiye kweli alikuwa ananitumia pesa kidogo kidogo nikitumia kwa mtoto, lakini mtoto mwili yake iliendelea kuisha tu hivyo.
Mm. Mm.
Mara ukimpigia simu anakuambia sina pesa, sina pesa.
Mm.
Ndio kweli mume wangu hana kazi, lakini sasa mimi nikaona maisha inaendelea kuwa ngumu.
Mm. Mhm.
Mara sasa yeye tena akatuma mama yake akakuja akachukua mtoto akasema anakuja kwa matibabu.
Mm. Mm.
Sasa akawa ananitumia message za matusi matusi. Sababu mimi nikaona the best way wacha tu mimi niende na mimi nikatoka nyumbani tarehe 8 mwezi wa 3.
Mhm. Mm. Oh, ndio ukasema sasa uende utafute kazi. Kwa hivyo unasema mzee alikuwa anakusaidia ndio, lakini afya mtoto ilikuwa imedhoofika sana, kwa hivyo ulikuwa umelemewa. Na ndio maana ukamua. Na vipi uliamua kuuza kila kitu?
Si kuuza kila kitu, hata hakuna chenye niliuza. Mimi nilitoa tu vitu nilitoa tu vyombo peke yake kwa nyumba, but si kuuza, niliweka kwa rafiki yangu, ziko tu.
Mm. Oh, umeziweka tu safe mahali eh?
But ni utensils tu peke yake ndio zenye nilitoa kwa nyumba, lakini kila kitu niliacha.
Ah, okay. Haya, bwana Derek.
Yeah.
Unasikia vile mke wako anajieleza pale?
Nasikia.
Hajauza vitu ziko.
Kitu ameuza.
Wewe unajuaje ameuza na amekwambia? Okay, hebu ongea naye basi, ongea na Medrin.
Mm.
Hello.
Ulindini.
Niko salama.
Mm.
Mm.
Yu wala wakulita bindu biringo na wakulita bindu biringo.
Mi sikuuza, si nilikwambia nilieka. Sasa tunajua tu vya mtu atakwambia tu Metia aliuza, but mi sikuuza. Mi nilieka tu vyombo za nyumba zote nilieka.
Mimi nimeenda nyumbani mara mbili, nikikuuliza umeweka wapi mimi nizione. Wewe uniambii, unasema tu nijaribu vitu zako, na vitu ni zangu na wewe.
Ile wakati ingine venye niliacha vyombo, si nilikuta masahani zangu haziko zote. Vijiko hakuna. Mi nilieka vyombo, mi sikuuza.
Lakini si nimeenda nyumbani mara mbili mimi. Nikikwambia umeweka wapi mimi nizione, sababu mimi sizioni, sioni kila kitu kwa nyumba. Hata tuko tu maji hakuna.
Sasa ndani vyombo ni utaacha mlango ikiwa hivyo, si utawaachia ufungu tena waharibu vyombo zangu. Mi niliweka vyombo zangu, mi sikuuza.
Alafu kitu ya kwanza mimi nilikuambia kama unaona nyumbani kugumu, wewe ukuje tuende tuishi Kangemi wawili tutafute tu hivyo. Sababu sina, lakini tutatafuta. Kwa nilikuambia hivyo.
Wewe mwenyewe madharau yako ndio mbaya. Kwa sasa wewe tunaongea tunaelewana, ukiwa penye shemeji wako unaniongelesha raf raf raf, ukaambia nani unitaki, ulitumana hiyo message na wakaniambia, na mimi nikaona basi badala ya kuishi tukivuruta, jua yenyewe tulifanya harusi ndio, lakini hata mimi ushindwa, kwani hii harusi ilikuwaje?
Kitu ya kwanza wewe ulinipigia simu wakati ulipatia mama mtoto. Mimi sikujua. Wewe ukaniambia, ukaniuliza tu vizuri, wewe ndio uliambia mama akuja kuchukua mtoto. Nikakwambia niko kanisani, ngoja nikitoka nitakupigia simu. Wewe ukatuma message ukaniambia wewe uko vizuri, wewe unaomba na mimi nikilia. Mimi sikujua mambo na mtoto. Sasa
Mungu kwa mimi nimeng'ang'ana na mtoto, nimeng'ang'ana na mtoto at the long last unakuja kumama na kwanza ulipigia mama simu kabla aende. Kashere, usiache hapo huyo mtoto, uende na huyo mtoto, usijaribu kuacha mtoto. Ndio mama akakwambia unanipigia simu tuongee no, ama unataka kuniongelesha hiyo. Akakwambia tafuta kazi mjisaidie kwa nyumba. Kamwambia kazi hakuna, heri Luoba angekuwa, na akakwambia hali Luoba angekuwa angekutafutia kazi. So ulimjibu hivyo na hukujua ni karibu na mama yenye uliongea tu yote, mimi nilisikia tu na nikanyamaza tu.
Wewe huko unatoka mtoto sababu ilikuwa mwezi wa 11 mtoto.
Okay. Bwana Nicodemus. Ah, Bwana Derek, pole. Bwana Derek.
Yeah.
Kumbuka hapa tunajaribu kusuluhisha mambo eh?
Mm.
Yes.
Wewe badala ya kusuluhisha, wewe bado unataka kueleza kilichotokea na mambo kama hayo yote tushasikia. Kwa hivyo wewe ikiwa unahisi kama ulikosea mke wako, omba msamaha na mkubaliane na mrudiane na mambo kama hayo, kwa sababu sioni shida kubwa kwa hii uhusiano yenyu ama hii kesi yenyu.
Mhm. Mm.
Hakuna shida kubwa hapa. Mke wako amekueleza yeye ameweka vyombo mahali safe, kwa sababu unajua vyombo ni vya mwanamke, hata kama wewe ndio ulinunua, lakini pale nyumbani ni vya mwanamke. Kwa hivyo yeye ndiye anajua vile anaziweka eh? Na kama amesema ameziweka safe mahali, hamna shida. Wewe sasa hivi kile ambacho unafaa kuzungumzia ni vile unaweza omba msamaha ama unaweza muomba muweze kurudiana na muendelee na maisha.
Hayo mambo mengine ambayo yalitokea, sijui ulifanya nini au kusema hivi, mama alisema hivi, hayo ni mambo ambayo mnafaa kuweka kando kwanza, tusuluhishe hii kesi ama namna gani?
Ni sawa.
Na tumalize hii kesi. Kwa hivyo hebu tuone vile way forward. Sasa nani anaitwa nani? Medrin.
Yes.
Sasa wewe unasemaje? Uko tayari kurudiana na bwana Derek?
Mimi sikukataa, yeye ndiye aliniandikia message, hata ningali nayo kwa simu, akaniambia hakuna siku ataongea na mimi wala hakuna siku atalala na mimi. Lakini
Lakini leo ngoja, lakini leo amekuja Radio Jambo, mnaongea na Wakenya milioni 10 wanaosikiza sasa hivi pembe zote za Kenya. Na amesema kwamba anataka muweze kurudiana na muendelee kama bibi na bwana. Uko tayari?
Mimi niko tayari, mimi sikukataa.
Thank you. Thank you. Kama uko tayari, thank you. Bwana Derek, uko tayari kupokea mke wako arudi nyumbani ili muendelee kuishi kama bibi na bwana?
Yeah. Mimi niko tayari sababu tuliambiwa kitu.
Uko tayari ama uko tayari? Usiseme mambo mengine.
Niko tayari.
Uko tayari eh?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo kuna shida gani tena? Mimi nataka sasa muanze. Mimi sitaki maneno mengine mengi hayo, maneno mengine mengi hayo madogo madogo ninafanya mtakosana tena. Unasahau yako, wewe unasahau yako, na mnakubaliana kwamba mimi nakupenda mme wangu ama mimi nakupenda mke wangu, tusahau yaliyopita, tukae chini kama bibi na bwana na tuendelee na maisha na tulinde watoto wetu na tutafute pamoja na maisha yetu ikuwe shwari. Ama namna gani?
Ni hivyo.
Ni hivyo. Unaona nyinyi wote mmesema kwa pamoja. Eh? Nani huwa anacheka? Medrin.
Yes.
Uko tayari kurudiana na bwanako?
Sasa nakupenda sana.
Na unampenda sana. Thank you. Piga makofi tafadhali mali huko. Bwana Derek, wewe unampenda Medrin?
Yeah.
Bwana Derek tafadhali zungumza. Unampenda Medrin?
Yeah, nampenda.
Unampenda kiasi gani?
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Ya, hebu mwambie maneno matamu tukimalizia malizia patanisho tafadhali. Maneno matamu tafadhali. Wacha hiyo mambo ya kesi sije mama alisema nini. Maneno matamu tafadhali. Twende kazi.
Wewe Meti.
Eh.
Sunday mimi nataka kukuona sababu tulikuwa tu wawili tukioana. Tuwaje mambo ya wengine wote, tulikuwa wawili. Nikaona tu nikuoe, sio nikuonyesha furaha. Yeah, Sunday mimi nataka nikuone tu, tupange venye tutaishi.
Sawa.
Medrin, wewe nao wasemaje? Maneno matamu tafadhali, mwambie bwana Derek tafadhali. Twende kazi.
Hello my dear. Ake mimi nakupenda sana lakini sasa tuachane na mambo ya mama shemeji nini nini, tufanye mambo yetu jinsi tulikuwa wawili na tuendelee kukaa hivyo, tulee mtoto wetu.
Ni sawa.
Sawa, na siku njema.
Wow. Wow, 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 wow. Pongezi sana. Unaona vile hii kazi ni rahisi mkikubali kusahau mambo ya kando na mkubaliane kwamba mwanze upya. Umeona vile inakuwa rahisi?
Yeah.
Ndivyo.
Kwa hivyo tafadhali nyinyi kama bibi na bwana msahau hayo mambo ambayo yamepita. Mkae chini mwanze upya kwa sababu mnapendana na muendelee na maisha yenu.
Ndio.
Kwa hivyo Bi Medrin, tunamaliza kwamba siku ya Jumapili utakuwa unakutana na bwana Derek na mzungumzia hayo mengine ambayo amebaki na muendelee na maisha yenu, ama vipi?
Asante.
Wow. Bwana Derek wasemaje?
Nimeshukuru.
Umeridhika?
Yeah.
Yeah, yale ambayo amebaki kwa roho yako toa na utupe kando tafadhali, eh?
Yeah, sawa.
Medrin anarudi kwako siku ya Jumapili, itakuwa tarehe 30. Ni sawa?
Ni sawa.
Okay, Mungu awabariki na wacha na ngoma ya Kofi ya selfie. Mukatike tafadhali. Hey, Koti mzee.